Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, natumai mko wazima. Mwanaume mmoja wa umri wa katikati ataga mayai matatu kuamkia asubuhi ya leo Kisii County baada ya kuwa mjamzito kwa miezi 3. Jamaa na marafiki waliweza kuchangamana nyumbani kwake huku wakiomboleza kitendo hicho. Serikali iliweza kutuma watu spesheli ili kuchunguza kilichotokea. James Okoth nambari hiyo.
Naam, Bwana Badi studioni nafikiri unaweza nipata vizuri. Niko Keroka Town na nimepatana na ndugu yake Mogaka mwenye alitaga mayai. Naweza muuliza maswali machache kuhusu hilo jambo. Ni aje ndugu yangu?
Poa.
Kutoka Mogaka atage mayai, umechukulia hiyo kitu kivipi?
Hiyo ni jambo imetustua sana kama wanafamilia, na tumeuliza usaidizi kutoka kwa mapasta wakuja watusaidie, na wanaboma tukaita boma ikuja ndio tuongee maneno tujue tutakalofanya.
Na nikuulize kutoka Mogaka before atagiwe mayai alikuwa afya, alikuwa hali gani afya yake?
Afya yake ilikuwa mzuri hadi alikuwa na kitambi. Sisi kama familia tulikuwa tunampongeza juu ya vile amelisha vinono, kumbe ilikuwa mimba.
Na mmechukulia mnataka usaidizi gani kutoka maybe kwa serikali ama kwa jamii ama kwa kanisa?
Tunaomba wenye roho safi watusaidie kuchunguza hii mayai tujue jinsi mwanaume anaweza pata mimba aje.
Na hiyo mayai kwa sahihi iko wapi?
Mayai yenyewe iko hospitalini ikifanyiwa uchunguzi ndio madaktari watuambie ndani ya mayai kuna nini, juu ni jambo la kustua sana.
Huyo ni ndugu yake Mogaka, tumeongea na yeye, yeye ameshangaa na hiyo kitendo. Tuko na jirani hapa pia, yeye tunataka tuambie ni hali gani hii imewapata huko Kisii.
Sisi kama majirani tumeshangaa sana kwa hilo jambo, sababu hatujui ni jinsi gani mwanaume anaweza akataga mayai, wacha tu kubeba mimba.
Na ulikuwa unamuona Mogaka akiwa hali gani before atagie mayai?
Mogaka alikuwa mwenye afya, alikuwa na kitambi, sasa ametustua, tumeona mayai. Wacha tu hiyo watoto, hata hatujui tufanye nini. Tunangojea tusikie kutoka kwa madaktari, tujue mayai iko na nini ndani.
Hiyo ni habari kutoka Kisii. Bwana Badi studioni, umeisikia venye iko, unaweza pia elezea serikali hiyo mambo, tusaidie hii familia ama vipi ndugu yangu?
Si kama mnaweza tusaidia kama sisi familia tupate usaidizi juu ni jambo la kustua mwanaume kuwa amepata mimba. Ila hajaisikika mahali Kenya.
Kwako studioni Bwana Badi.
Asante sana Bwana Okoth kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Ningependa kuwawia radhi watu wa hiyo familia kwa ile jambo ambalo imeweza kuwatendekea. Ningeomba serikali iweze kuwashughulikia ipasavyo, na pia sisi wote kama wananchi wa hii Kenya tungependa pia sisi tukusanyike pamoja na tukakumbuka kwa maombi manake pia ni wenzetu. Bwana Baddi Malloh, Mpasho TV.